Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi wa mashairi. Kwa ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Karibu kwa shairi la leo ambalo limetolewa katika kitabu cha pili cha Wafalme 5 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 17. Naamani jemedari aliyeugua ukoma afuata maagizo ya nabii Elisha na kujizamisha kwenye mto wa Yordani na kupona ukoma. Yeye pamoja na wenzake alimrudia yule nabii kumshukuru na kuapa kwamba hatatoa sadaka kwa miungu mingine ila Mungu wa Israeli pekee. Ndugu zangu, haijalishi una tabu kiasi gani au wewe una dhambi kiasi gani, bora ufate maagizo ya Mungu, utapona na kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sikiza shairi la somo hili.
Hapo kale duniani likuweko Naamani, jemedari wa nchini kwa Aramu ufalmeni. Ukoma limshikani, litaabika masikini. Naamani limwendea nabii akishukuru. Yordani alizamia mara saba kwa imani. Elisha livyomwambia nabii wake Manani, mwili wake karudia sawa na wa utotoni. Naamani limwendea nabii akishukuru. Akawa ameponywani ugonjwa wake ukoma. Nabii kamtaftani na wenzake kwa uwema. Alipomfikiani lisimama akasema, Naamani limwendea nabii akishukuru. Sasa nimemtambua Mungu wako Israeli, hamnaye kwa dunia, huyu Mungu ni wa kweli. Naomba kuzawadia utumishio halali. Naamani limwendea nabii akishukuru. Angali amekazana, Elisha akajibia, kama aishivyo Bwana ninayemtumikia, usiku hata mchana chochote sitapokea. Naamani limwendea nabii akishukuru. Akajibu Naamani, ruhusu mtumishio achukue udongoni kadiri ya mizigoyo, wa nyumbu wawili yani kwako awapokeeyo. Naamani limwendea nabii akishukuru. Kamwe mtumishi wako miungu hatatolea sadaka yote liyoko yenye kuteketezea, wala dhabihu liyoko ila kwa Bwana jalia. Naamani limwendea nabii akishukuru. Naamani limwendea nabii akishukuru.
Na neno litasimama. Amina.